Sahi. O sahi hii yenye imekuwa updated ya juzi, si ndio?
Yeah.
Yes, in that order.
Ya Qatar na Canada.
Baada ya Messi. Na baada ya Messi ya tano.
Yeah, Qatar na yeah, okay. Yes, of course that's those so far how things look like. Nilikuwa najaribu kuangalia venye table ya statistics in terms of nani wameshikilia huko juu kwa magoals. Jonathan David, Canada, 3 goals.
Messi.
Lionel Messi 3 goals.
Florin.
Cyle Larin 2 goals. Elijah Just wa New Zealand 2 goals. Erling Haaland 2 goals.
Cunha.
Folarin Balogun, you say, 2 goals. Harry Kane 2 goals. Ismail Saibari, Morocco, 2 goals.
Bari.
Jonathan Manzambi, Switzerland, 2 goals. Kai Havertz 2 goals. Kylian Mbappe 2 goals. Matheus Cunha 2 goals. Yasin Ayari 2 goals. Vinicius Junior 2 goals.
Cunha 2 goals.
Yeah, ashasema.
Nimesema Cunha hapa.
Utarudie tena.
Watu wa Man U, nini?
Bado
Unasema haraka, mbona ufike kwa Cunha unasema haraka?
Mbona nipita mbio mbio?
Unataka
Unaisema in bold.
Unafaa unatangaza Cunha na capital letters.
In bold. Mzee wa dance.
Watu wa Man U mko na kelele sana. Yeah, that's of course some of the statistics. And then za Messi. Tukiongelea mambo ya Messi pia.
Corona nafurahi.
Messi and the father. Messi and the father are very close.
Issue.
Sana.
Yeah.
Yep.
Late last year and early this year, the father was reportedly admitted in hospital. We are yet to find out exactly what condition forced the father of Messi, called Jorge, to be hospitalized. Now remember, Jorge, the father to Messi, yeye ndio kila kitu ya Messi.
Kabisa.
Pesa yote, contract zote, biashara zote, signature zote.
He signs them.
Jorge Messi ni kama Hakimi na mama yake.
Kweli. Pia Lewis.
I think hiyo inaonyesha as parents you should invest to your son.
Sure.
Kule matokeo kama hayo.
Kama
But all in all, I think it's a sad moment because kwanza at this time of World Cup people are expecting you to perform, then unasikia your father or your parent
Yes.
Sure.
ako admitted. It's ina pia ina morali yako pia inaenda chini. Some of the players, not only me, some of the players, most of them wako so attached with their parents because most of them come from poor background.
yeah.
So unajua mali parents wao wamewatoa, and Messi, vile tu umesema, is very close to his father.
Kabisa.
Is everything his father is ni kama tu Messi anacheza ball, sasa baba yake anafanya hizo the rest of the things.
Zingine, yeah, the rest of
So I think ni kumbuka tu kwa maombi and to wish him good luck.
Kweli.
And we want again also maybe he's one of the guys as a parent akitaka kuona mtoto wake tena akilift World Cup the second time.
Kweli.
So let's just hope for the best.
Tunamwombea aweze kupona mbio mbio.
Yeah, pia kuongezea hapo unapata umesema about Messi babake ndio kila kitu.
Haya. Yeye ndio kila kitu.
Pia unapata
Yeye ndio kusign, yeye ndio lawyer, yeye ndio kila kitu.
kuna huyu defender wa Arsenal anaitwa Lewis Skelly. Mama yake ndio kila kitu. Mama yake alienda kwanza kusomea akapata hiyo nini, sasa yeye ndiye ana manager wake.
Agent, yeah.
Kila sign anafanya ni hivyo.
Interesting.
And that's why unapata sisi kwa Messi tunasema tu tunawishia babake quick quick recovery na ikuwe sawa kwake. And that's why unapata hakuna mtu atakuwa kama Ronaldo ama Messi. Ingekuwa mchezaji mwingine alikuwa ashatoka kwa timu. Ashajiondoa, ameshajiondoa.
Yeah,
That's why unapata yeye anabakia kwa GOAT.
But also tunafaa kujiuliza, why do players wana lean so much to their parents? It's because of such things akina Partey, wakina
Yeah.
Kina Hakimi.
nani, wa mademu wamezoea mafootballer sana.
Na Hakimi.
I think pia FIFA sometimes wanafaa kuweka ile rule ya ama kuongea na the nations wakuwe lenient kwa a player akipata maybe akiekelewa na unajua zingine ni setup, you are men, zingine ni setup, mtu anaweza kuset up.
Kweli.
So juu anaona uko na pesa, anataka kukuset up ndio mkwe muende 50-50.
Kweli. Kweli.
So I think sometimes ni poa pia kulean to your parents na kuwekele to your parents, and hiyo ndio wametuma mpaka sasa tuko hapo hata. And I know pia kuna so many millionaires ama billionaires Kenyans pia hao sasa wamechange vitu, sasa vitu zao mingi
Yeah.
Kweli.
ziko wazazi wao ama watoto wao,
Kwa wazazi.
Yeah.
which I think sometimes it's so unfair because uko na watu uko na nini, but all in all it's nature na tunaiembrace vile iko.
Kabisa. Watu wa Arsenal unajua hataki niwakumbushe juu ya Emmanuel Eboué.
Oh.
Aliishiwa kabisa.
Aliweka signature zote, biashara zote, kila kitu zote kwa bibi.
Zote. I think watu learn from Eboué pia. Watu wali learn from
Sana.
Hata pia hapa Kenya pia inafaa tu learn through our players wengine wa Harambee Stars kitambo.
Ni mbaya.
Lakini wana kitu.
Sisemi mtu lakini sitaji lakini.
Na usitaje. Unatumiwa goons, mimi siko kwa. Tukiingia kwa mambo ya second round of FIFA World Cup. Second round of matches, mbio mbio of course. Game ya kwanza Canada, hii ni ya kupitia pitia.